Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-0, ambapo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kuishushia Kagera Sugar kichapo cha mbwa koko. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Yanga siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu ni mchezaji gani wa Yanga ambaye ameweza kukuvutia. Je, ni Stephane Aziz Ki, Fiston Mayele ama Bernard Morrison? Ambapo ifahamike magoli ya Yanga yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo bao la kwanza la Yanga lilifungwa kwa mkwaju wa penati dakika 43 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, na bao la pili la Yanga kabla half time liliweza kufungwa na Stephane Aziz Ki katika dakika ya 45 ikiwa imeongezwa dakika moja. Lakini bao la tatu la klabu ya soka Yanga limefungwa dakika 50 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele na kuweza kuandika bao lake la 16 katika ligi kuu ya NBC na kufikia rekodi ya magoli 16 ambayo aliyafunga katika msimu uliomalizika 2021 2022. Kwa hiyo Mayele ameifikia rekodi yake ya magoli 16 kwa kufunga goli la tatu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Na bao la nne la klabu ya soka Yanga limefungwa dakika 85 kupitia kwa Bernard Morrison akituma salamu kuelekea katika Kariakoo Derby. Na bao la tano la Yanga limefungwa na Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa penati dakika 90 na kumfanya Stephane Aziz Ki kuweza kuondoka na mpira, yani hat-trick dhidi ya Kagera Sugar. Anakuwa ni mchezaji wa pili wa Yanga kuscore hat-trick katika ligi kuu ya NBC. Kumbuka ile score mwingine hat-trick ni Fiston Kalala Mayele, Yanga dhidi ya Singida Big Stars, ambapo tunaona mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Kagera Sugar. Kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wako kileleni zikiwa zimesalia mechi 5, wakiwa wamecheza mechi 25, wameshinda mechi 22, wakidraw mechi 2 na kupoteza mechi moja tu. Yanga amescore goli 50 na kuruhusu goli 11, kwa maana kwamba goal difference ni goli 39. Yanga na pointi 68. Lakini mtani Simba amecheza mechi 25 akishinda mechi 18 akisare mechi 6 na kupoteza mechi 6. Mechi moja ya Simba Sports Club amefunga magoli 60 na kuruhusu magoli 14. Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kwa maana kwamba imefunga magoli 60. Simba ana alama 60. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba ni alama 8, na kituo kinachofuatia ni Jumapili ya tarehe 16 ambapo Simba atakwenda kucheza dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa Kariakoo Derby. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia ndugu Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kukizungumzia hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 5-0. Kwa upande wake ameweza kuandika Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata siku ya leo. Alafu kwa chini akaandika hivi: hawakuanza leo kumfananisha King na wachezaji wao, alianza Kagere nao anaomba Mungu Singida, akaja Mpole sijui kaishia wapi nao, baadaye wakamleta Firi, kwa sasa analisugua benchi, nao wamemleta Baleke kwa kufunga Yefu. Mnalolisahau Mayele mmoja ni sawa na striker 100 kwa hao level mnayojaribu kuwafananisha nao. Mayele ni zaidi ya level ya ligi kuu yetu. Mayele yupi behind na mshambuliaji wa kawaida? Mayele sio poncha tu, Mayele ni dribbler, sio tu finisher bali ni kila, ana ball control kubwa na skills zake sio za wavunja kuni mnaowataja. Mnachokoza wenyewe, baadaye mnakuja kuomba selfie na yeye. Ngoja awatie tena adabu Jumapili, mtulize vikuku vya miguuni hivyo. Huyo ni Haji Sunday Manara akiwakosoa wale wote ambao walikuwa wakimponda Mayele kwamba Si mshambuliaji mzuri kama Jean Baleke Oth kwa sasa ambavyo anafanya, na Mayele ameweza kuscore dhidi ya Kagera Sugar goli safi na goli zuri sana. Kwa hiyo Mayele ameweza kusifiwa na Haji Sunday Manara, na Manara ametuma kijembe kwa wanamsimbazi kwamba siku ya Jumapili ataweza kuwafunga Simba Sports Club. Kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comments ka comment. Ingekuwa wewe ni kocha, kati ya Mayele na Baleke ungemchukua mshambuliaji gani? Nenda eneo la comment hapo kwa comment. Asante, bye bye.